Tunapofika tunampata akiwa kwenye harakati za kuwapa mafunzo wafuasi wake ambao tunaarifiwa kuwa wamekuwa katika kifungo cha muda. Kabla ya kuingia katika kanisa kuu, tunaelezwa ni sharti tuwe tumejipanga na kuvalia kwa njia fulani.
Makanisani wanawake wanaingia na longi, wamenaswa hawa, wachungaji pia wamenaswa. Makanisani utapata ya kwamba wanawake wameweka lipstick, Cutex na imekataswa. Hata leo hii paka shetani amefanya ujanja paka ametengeza makucha ya kujiwekea kwa vito. Sasa hayo makucha unashangaa huyu ni panya mwitu ama panya wa baharini.
Kadhalika anaongezea kuwa kuna vipuli na pete ambavyo havifai, haswa pete wanayovalia maharusi.
Wasiweke pete ya harusi, wenyewe wanaita pete ya harusi ya dunia hii. Kitoleni usiweke hiyo pete. Hiyo pete ina chapa ya mnyama. Pete ni Biblia, si hiyo. Usiweke nose ring, kwa lugha ya Kiswahili kaitwa asama. Wamewekewa, wana nembo ya kishetani. Tayari ule upembe wa mnyama uliwapika vita ukawashinda.
Ndani ya kanisa, Yesu wa Tongaren amezingirwa na waumini 12 ambao tunaelezwa ni wafuasi wake, mithili ya wale wanafunzi wa Yesu halisi.
Wale ambao walikuwa wakiita wakinisalimu, malaika Rubeni mwana wa Yakobo ako hapa, Simeoni mwana wa Yakobo, Yuda mwana wa Yakobo, Gadi mwana wa Yakobo, Isakari mwana wa Yakobo, Zabulon mwana wa Yakobo, Asheri mwana wa Yakobo, Naftali mwana wa Yakobo.
Anatueleza kuwa mavazi ya manabii wake ni spesheli.
Wachungaji wengi dunia sasa ameweka tai, koti, ameweka suti tu ya ulimwengu, hana mavazi ya ukuhani. Hawa manabii jinsi wamekaa hivi, mavazi haya wanafunuliwa na Mungu, na pia inaandikwa, inathibitishwa na inashonwa. Na tena nashukuru maana washonaji wako tu hapa. Hatuna tafsiri hapa.
Huyu anaenda kwa jina la Nabii Recho ambaye anadai kuwa ana kipaji hicho cha ushonaji.
Yesu ana kichwa, ana mkono, ana vidole na vyote hutumika katika kazi yake Baba Mungu. Katika mji mtakatifu nami nikabidhiwa kipawa cha ushonaji.
Kanisani kunao waumini wa kila umri wanaofuata mafunzo yake kwa kina. Baada ya mahubiri, Yesu wa Tongaren anawaongoza waumini kulizunguka kanisa mara 7 huku wakiimba na kucheza. Tulipoketi kuzungumza naye, kwanza alisema halikumbuki jina alilopewa na wazazi wake, akifananisha hali yake kama ya Mtume Paulo aliyekuwa Saulo zamani.
Jina kamili la huyu mwalimu mnayemuona, jina kamili ni Yesu. Hilo jina lingine, unajua hata Mtume Paulo kabla hajaitwa Mtume Paulo alikuwa anaitwa Sauli.
Lakini kulingana na majirani, jina lake rasmi ni Eliud Wekesa. Wafuasi wake wanadai kuwa amefanya miujiza si haba, wa hivi punde ukiwa kubadilisha maji yakawa chai.
Juzi mara moja ameunda maji ikawa chai. Wakakunywa, wakafurahi, wakaruka ruka mpaka ingine ikapata, hata ingine wakapepanga ukienda na lakini haikuisha.
Mke wa Yesu wa Tongaren anadai kuwa familia yao imetengwa baada ya kuanzisha dini yao, lakini wanazidi kusonga mbele. Katika eneo la magharibi kumekuwepo kadhaa walioibuka na kudai kuwa ni watakatifu. Mfano ni bingwa aliyejitokeza kwa jina la Jehova Wanyonyi, ambaye hadi siku ya kifo chake alisema kuwa ndiye Mungu. Yesu wa Tongaren anadai hana uhusiano wowote wa kiroho au kifamilia na Jehova Wanyonyi.